Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye Shajara kwa hivi sasa. Kama nilivyokuarifu hapo awali mtazamaji, ni kwamba leo tunamwangazia mama mmoja ambapo wewe mtazamaji wa Nipashe Wikendi uliweza kusema kwamba tumlete kwenye sehemu ya Shajara. Ni baada ya Crispin Otieno kuangazia taarifa yake. Kukumbusha tu tuangazie taarifa hiyo alafu tuanze mada yetu ndani ya studio.
Mwezi Aprili unatambuliwa duniani kote kama mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu tawahudi ama autism, kipindi cha kukuza uelewa na msaada kwa wanaoishi na hali hiyo. Hapa Kenya, mwezi huu huadhimishwa kupitia matembezi katika miji mbalimbali nchini ili kupaza sauti kuhusu tawahudi. Lakini mbali na maadhimisho haya, familia nyingi za vijijini bado zinapambana kwa ukimya. Fikiria kwa muda kulea wasichana wawili wanaoishi na tawahudi. Katika kijiji cha Bomwanda Bonchari, kaunti ya Kisii, tunakutana na Esther Nyaboke, mjane na mama wa watoto wanane. Kati ya watoto wake ni Veronica Kwamboka mwenye umri wa miaka 18 na Rebecca Kerubo mwenye umri wa miaka 20, wote wakiishi na tawahudi tangu kuzaliwa kwao. Uso wake uliochoshwa na majukumu na muonekano wa aliyezongwa na mawazo ndiyo maisha ya Esther Nyaboke mwenye umri wa miaka 47. Anapambana kila siku kuwadhibiti binti zake, kazi ambayo imemchosha kimwili na kihisia.
Na watoto wako na kazi ngumu, yaani kazi ngumu ukifikiria sasa unauliza hata Mungu, lakini nilikufanyia nini? Tangu wasaliwe ni kwa kifungo yao, hujui utafunguliwa nini?
Tangu kifo cha mume wake kutokana na saratani, Nyaboke amebeba mzigo huo peke yake.
Baba yao ndiye alikuwa analeta mkate wa kila siku, lakini ikafika mahali kasiko na ugonjwa wa kansa, kila kitu ikaisha kabisa.
Tunajua vile kazi iko ngumu na especially wakati hauna mapato ya kutosha na ni jukumu imemuoverwhelm.
Na kama huyu mwingine mkubwa tena anaanguka, anaanguka hivi, anafenti kabisa, anaenda. Akienda unajua kama wewe na mzazi unaenda. Kama akianguka kama saa 8 ya usiku mpaka saa 6 ya mchana, uko hapo tu unangojea arudi hai.
Amejikuta akiombaomba katika kijiji, mara nyingi akikumbana na kejeli kwa wasiojua anachokipitia. Ili kupunguza gharama, sasa hutumia magunia kuwasitiri watoto wake. Familia hii sasa inaomba serikali kuanzisha sera jumuishi na zenye msaada zaidi kwa watoto wanaoishi na tawahudi, hususan maeneo ya vijijini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji, ndio taarifa yake Bi Esther Nyaboke kutoka Kisii, na hii leo yupo ndani ya studio kutueleza mengi zaidi. Esther, kuna jambo ambalo umelisema na pole sana mam, kila kitu kitakuwa sawa. Umesema kwamba hujui ulifanya nini kwa wewe kupata watoto wa aina hiyo. Kwa nini ulisema hivyo?
Sababu nimeteseka sana. Sababu nimeteseka sana tangu ni wazae huyu wa kwanza akakuwa hivyo na wa pili akakuwa hivyo. Sasa hakuna mwenye kunijali, hakuna mwenye anaambia shida yangu, hakuna mwenye ananisaidia. Ndio sasa nikauliza, haki Mungu ni wa upendo. Kwa nini napitia hayo yote?
Okay. Na mtakuwa sawa. Esther, tuanze kidogo nyuma, turudi nyuma. Ulipomzaa mtoto wako wa kwanza, ilikuwaje? Matumaini yako yalikuwa ni aina gani kama mzazi mwingine vile?
Mimi nilipoolewa nilifurahia tu.
Ongeza sauti kidogo mama.
Ndio. Nilipoolewa nilifurahia tu, nikaona nimeoleka kama wasichana wengine. Na nikaweka matumaini eti nitaendelea kuishi na maisha mazuri kama watu wengine. Sasa kufika huyu mtoto huyu wa tatu akageuka akaanza kukua hivyo, lakini wakati unamzaa huwezi jua kama ako na shida.
Wa kwanza alikuwa sawa?
Wa kwanza alikuwa sawa, wa pili alikuwa sawa, huyu wa tatu ndiye akaanza na hiyo shida. Sasa wakati ako mdogo unajua huwezi jua kama mtoto ako na shida, sababu ananyamaza tu, ananyonya vizuri, kila kitu tu ako sawa. Lakini sasa akifika kama umri wa miaka 4 hivi. Sasa 3 hivi 4 ndio naanza kuona huyu mtoto hakuna shida, sababu hata ukimpea kitu badala ya akule anamwaga chini, anamwaga chini. Ama akianza kulia analia kabisa, analia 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 bila kukoma. Ama akianza kucheka anacheka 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 bila kukoma. Sasa unaanza kushindwa, sasa huyu mtoto shida yake ni gani? Sasa nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali, daktari akaniambia labda kuna na malaria ya
Kichwa.
enda umpee madawa alafu tuone. Nikakuja nyumbani nikapea mtoto madawa akamaliza. Sioni change, ako vile ako. Sasa nikamrudisha tena.
Kutembea alikuwa anatembea vizuri.
Anatembea vizuri kabisa, kila kitu ako sawa. Sasa nikamrudisha tena, nikaambia daktari, mtoto wangu hajabadilika bado, anaendelea hivyo, sasa nitafanya nini? Akaniambia uendelee kumleta exercise tuone kama tumfanyie exercise tuone kama atabadilika. Nikaendelea na hiyo exercise, lakini sikuona kama anabadilika. Ndio anaongezea tu kuharibika kabisa, kumwaga kila kitu, ameanza kulia mara kwa mara, anaanza kutoroka. Sasa nikashindwa nifanye nini. Nikaendelea tu kuvumilia na kumlea, nikapata huyu mwingine tena.
Na huku ukimlea huyo mmoja, wasema pia ulipoona shida zake, wakati huo babake yuko wapi?
Alikuwa hai wakati huo.
Hakukupatia ushirikiano?
Tulikuwa na pamoja, si tulikuwa tunashindwa shida ni gani sasa. Tukashindwa shida ni gani. Ikaendelea, tukaendelea kumpenda na kumlea. Sasa ikafika tena huyu mwenye anamfuata tena, na yeye kufika wakati umri wa miaka 5 hivi.
Ukapata mimba nyingine.
Sasa na yeye nikapata ako hivyo. Sasa nikashangaa, Mungu wangu, shida ni gani?
Ulijuaje na yeye wa pili amekuwa na shida kama hizo hizo?
Si alikuwa anafanya kama huyu mwingine anafanya gaki. Sasa nikaona hii ni miujiza gani? Kwani nimekosa nini gaki? Sasa wakaendelea hivyo. Sasa nikavumilia, nikaendelea kuwalea tu. Sasa ndio kuwalea, ikafika wakati baba yao ndiye alikuwa ananisaidia, akafika akakufa na ugonjwa.
Na mwelekezo wangu, labda tupumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu turudi kidogo.
Unajua.
Naomba tupumzike kidogo alafu turudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji, tuko na Mama Esther ndani ya studio. Karibu tena mam. Naam, tuko tunazungumzia swala la uliweza kupata ujauzito wa pili. Alafu ni wakati gani uliona kwamba kidogo hata huyu wa pili pia hali yake ni kama yule mwingine?
Sasa huyu wa pili nilikuwa nikijaribu kumuita hivi.
Ama tunaweza muita ni wanne, si ndio? Ehe.
Huyu sasa ni wanne. Na yeye nilianza tu kumuonea kwa nikimuita jina lake hivi. Hawezi kuja. Badala yake anaenda. Nikijaribu kumrudisha anaendelea kukimbia. Sasa nikashangaa shida ni gani na huyu mtoto. Hapo ndio nilijua tena amegeuka, amekuwa kama huyu mwingine tena. Sasa akaanza kufanya kama yule mwingine anafanya. Sasa nikajua hao watoto sasa wote wamekuwa na shida. Sasa nikashindwa shida ilitokea na nini. Sasa nikienda hospitali hawanipatii majibu sahihi eti wako na shida hii na shida hii. Ni kunipea tu madawa na niambia enda uwapee tu wapone.
Hapo mzee bado yuko.
Ako. Sasa nikamuuliza tufanye nini? Akaniambia kama madaktari hawajatuambia kitu, sasa tufanye nini? Tutaendelea tu kuwaombea na tutaendelea tu kuwaombea na kuwalea. Tukaendelea hivyo tu. Sasa ikafika wakati yeye akaanza kuwa mgonjwa.
Nani mzee wako sasa?
Mzee wangu sasa akaendelea kuwa mgonjwa. Na hakuna vile alikuwa mgonjwa sasa, hakuna kitu. Watoto wengine wako wanataka kukula na wanataka kusoma, na hawa pia wanatakiwa, wamefika umri wa kwenda shule. Sasa ikakuwa ni shida, hawaendi shule, wanatakiwa na madawa, hakuna dawa.
Sasa huyu mzee akazidi na ugonjwa vibaya sana. Sasa unajua hii ugonjwa wa saratani unachukua pesa nyingi, unachukua kila kitu. Sasa akafika wakati akakufa. Sasa akatuacha hoe hai, hatuna mbele, hatuna nyuma. Angalia ni sasa hao watoto wagonjwa wako, hao wengine wako sawa, wako wanataka kwenda shule, hao wengine wagonjwa wanataka madawa. Na huyu msichana wangu wa pili yeye stima ikamumaliza.
Stima vipi mama?
Ile stima wenye walileta tunatumia wakati baba yao alikuwa anakufa. Sasa hiyo stima ndio ilimumaliza. Na yeye akakufa akaniachia watoto watatu. Na mmoja alikuwa ananyonya. Sasa nikashindwa kulea hao watoto walemavu. Mwenye kunyonya ako hapa anahitaji kunyonya. Sina mbele wala nyuma, hakuna mwenye kunisaidia. Watu wameenda, kila mtu anaenda kwake, nabaki hapo tu.
Pole mama. Pole mama. Pole, jikaze kidogo, pole.
Nikaendelea na hiyo maisha. Sasa
Hiyo ni miaka gani mama? Miaka gani? Ulikuwa ni mwaka gani huo? Mzee akifariki.
2016.
Oh, 2016.
Sasa nikaendelea na hiyo maisha. Hao wengine wanaenda shule wanafukuzwa, enda nyumbani mlete pesa.
Ulitumia pesa nyingi kumtibu mzee wako?
Sasa yani mtu akiwa na hiyo na ugonjwa, si lazima unang'ang'ana kile unaweza, unaombelea watu. Unaombelea watu. Yaani unauza hata kakuku unauza angalau usaidie maisha yake. Lakini nikaangulia patupu, akaenda. Na huyu msichana akaenda. Sasa nikabaki hivyo na hao watoto mikononi, wanataka kukula. Hakuna chakula kabisa. Wanataka wasome, hakuna pesa. Sasa nawalinda hapo hao wawili wako na kazi ngumu sababu wanatoroka, wakitoroka akienda hawezi rudi. Na ni wasichana, imagine. Sasa naogopa naweza kutana mtu tena aniletee mtoto tena, bado huyu mtoto atakuwa ni wangu. Akipata mimba akileta mtoto, si huyu bado mtoto ni wangu, lakini nitalea vipi jamani?
Utakuwa mjukuu wako.
Sasa nawalinda
So kazi yako tu ni kuangalia watoto tu wasipotee.
huko nyumbani, wasipotee na wawaji hivi wasipotee.
Haupati muda wa kujifanyia kazi zako
Asipati muda, hakuna muda kabisa, sina muda. Sasa niachie nani? Niachie nani atakaa na hao watoto? Hakuna mtu atakubali kukaa na wao.
Kwa nini mama?
Sasa nani anawezana na watu? Si watu wanawaogopa, wanaweza kuwagonga.
Na majirani, familia yako?
Majirani wako, familia yangu wako, wamechoka na mimi.
Familia yako.
Wamechoka na mimi.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Sababu kama niko hapo nje, kama mimi ni mgonjwa, nalala hapo tu naongojea nipone. Na hao wengine nawafungia hapo, hakuna mtu hata anaweza gonga aulize kwani familia mlienda wapi? Niko hapo tu, watoto wangu ndio wanajua shida yenye tuko nayo. Wakifika shuleni wanaambiwa enda mlete chakula. Kila siku watoto wangu ni kugonga shuleni, nyinyi ni wachafu, nyinyi ni wachafu, sababu hakuna hata sabuni ya wenye unatumia hata kuoshea hata uniform, hata uniform kiraruka nashindwa nifanye nini, hakuna hata pesa hata. Sasa nashukuru wale wenye Wasamaria wanaona huruma, wamesukuma hao watoto wenye wanasoma, lakini imefika wakati sasa kile kitu imefanya nini, imeisha. Hata hao wenye wanawasukuma hao wa familia, hata majirani wameishiwa, sababu wako na shida sawa na wao. Wako na shida zao. Sasa mtu akikusaidia leo akusaidie kesho, si ako na shida yake jamani. Sasa sina mbele wala nyuma, watoto wamekwama, hatuna hata chakula hata. Mtoto mwenye ako college amekwama huko, mwingine amefanya form 4 analipita, anatakiwa kwenda shule. Sina pesa.
Pole mama.
Watoto hao wanatakiwa hata matibabu, sina pesa.
Na shule walienda watoto wawili, walienda shule?
Sina pesa.
Hawajaienda shule kabisa?
Natoa wapi pesa jamani? Si unajua kila shule sina pesa ndio mtoto asome. Sasa kama una pesa utafanya nini?
Na watoto wawili wenye matatizo wamewahi enda shule?
Hao ndio hao nakwambia, sina pesa ya kuwachukua. Hata kwa nyumba tukilala nafunga nyumba na kufuli. Ndio ajui usiku anatoka tu anatoroka. Anaenda. Yaani unashindwa hata kung'ang'ana kumlinda. Sasa nafunga nalala na ufunguo. Kila kitu acha yao yote wanachiendea. Ni mimi nashughulika.
Au wasichana wakiwa vile wakubwa.
Anachiendea. Anakimbia, ndio huyu hapa, ndio huyu hapa, ndio huyu hapa, ni kung'ang'ana tu hivi. Sina mbele wala nyuma, msaidizi hakuna, nashindwa niambie nani. Sasa nashindwa nifanye nini, niende wapi? Yaani naona hii dunia si ile ya kawaida. Sijui nilikosa nini haki. Na wako na nguvu ila yaani nguvu sijui wananiangusha chini. Mwili umeharibika jamani.
Ma'am, kwa hivi sasa pole mama, pole. Kunywa maji kidogo.
Naomba usaidizi. Wale watakuwa wasamaria wema wanisaidie, watoto wangu wasome, watoto wangu wapate madawa, hata wapate chakula. Sababu hata siwezi enda kwa hata contract. Nani atalinda hao watoto nienda contract? Sababu wanajulikana kama mawasimu jamani. Nani atakaribia?
Watu wanadhani wao ni wenda wazimu.
Ni waenda wazimu, wananiita mama waenda wazimu ndio huyo. Hata watoto pia kuna njia yenye inapita hivi karibu na kwangu. Hata watoto wakipita hivi kwenda mtoni nasikia wakisema, si unaona ile nyumba ni ile ya wale waenda wazimu. Sasa kama watoto wananijua hivyo na watu wazima ni hivyo, hakuna mwenye anakaribia kwangu.
Na ukisikia watoto wanasema vitu kama hivyo unawaambia nini?
Siwezi kuwaambia, niwaambie nini sasa? Si wanajua tu hivyo. Niwaambie nini? Si wanapita tu kwenda mtoni. Sasa nitoke ndani ya compound niwaache niende kuangalia? Hapana, mimi nakaa tu hapo hivyo. Mimi naomba Wasamaria wema wanisaidie popote, kiroho safi.
Mama,
Yaani nipate hata nyumba yenye nawaweka hivi nawafungia, alafu naenda kuleta maji. Taona vizuri na wasome na hao wengine pia wapate masomo sababu wako sawa. Alafu wakuje kusaidia na hao wenye wako na
Nao wakubwa, yule mkubwa kabisa anakusaidia wewe mwenyewe kutafuta chakula.
Huyo ni hazora na chochote kile. Akuyo hapo tu hivyo.
Hakuna kazi yoyote angeweza kufanya yeye mwenyewe aseme kwamba kusaidia wewe mama?
Hana kazi. Hana kazi kabisa.
Na kwa hivi sasa Mama Esther, ungependa usaidiwe aje? Maanake umesema kwamba huwezi toka kwa compound.
Siwezi toka kwa compound jamani. Niko hapo tu, yani niko kifungo ingine mbaya. Sijui itaisha lini, lakini Mungu tu anajua.
So ungependa usaidiwe aje?
Sasa nataka wale wenye kuna moyo safi wanisaidie watoto wengine wasome, na hao pia wapate matibabu, wapate na masomo pia, tupate chakula pia. Yaani hata nyumbani pale tunalala kaki jamani ni shida.
Mwelezee mtazamaji ambaye hajui mahali unapoishi, mnaishi vipi wewe na watoto wako wote kwenye hiyo nyumba?
Shida ya Nyumbani hatuna kitu sababu hao watoto kazi yao wakipata kitu wanapasua. Anakanyaga anapasua. Hawezi hata akiona hata kwa kitanda hivi.
Na pale mama, naona unaogesha, unaosha mkono.
Kujiogesha, wewe mwenyewe ndio unaogesha?
Sababu mimi ndio wanajua. Akiona mtu mwingine si rahisi kukaribia kwake. Mimi ndio nashughulika na wao sababu wananijua.
Na hapo ndio mahali unapoishi?
Hapo ndio ninaishi. Hata nilikuwa na nyumba ingine hapo ilikuwa inaninyeshea. Hata hiyo nyumba haijakamilika, ni baridi peke yake sababu sina pesa ya kuikamilisha. Ni kanisa ilinijengea hiyo, lakini kuikamilisha. Nikang'ang'ana nayo ikafikia hapo sasa nikashindwa sababu sina uwezo.
Na pole Esther, nitakuuliza swali kidogo, ni a bit personal. Umeona kwamba wasichana kidogo wamefika umri mkubwa, umri ambao wakubalehe. Wameweza kupokea damu zao za mwezi, eh? Unawasaidiaje?
Sasa wakati huu ukifika, hawapendi kuvaa nguo. Hapana, wanatoatoa nguo mara kwa mara tena nawarudishia. Sasa wakifika huo wakati inatiririka tu, naleta kitu hivi napangusa, alafu naosha, naanika.
Lakini unawaelezea hii ni nini?
Yaani hawezi elewa. Ako kwa nchi yake jamani, hao watoto wako na shida. Ako kwa nchi yake, ukimweleza tu anakuangalia hivi. Hana la kukuambia. Wewe ndio tu unawafanyia kila kitu. Hii miaka yote jamani, hata nimechoka, mwili wangu umeharibika kabisa sasa.
Unahisi kwamba umechoka kabisa kifikra, kinguvu?
Sasa yani nasikia tu nitoke hata niende, lakini yani sijui mahali naenda, lakini nifanye nini? Bora tu niende. Saa zingine nasikia nitoke na wao sababu naona tu sisi ndio tuko shida sasa, niende, lakini sijui mahali naenda. Hata hao watoto wengine wananiuliza, mami, mbona tunateseka hivi? Haki si ununue mbaba atusaidie, sababu hawajawahi na mbaba kwa familia yetu. Sasa nawaambia nitoe wapi mbaba jamani?
Naam?
Wananiambia ninunue mbaba awasaidie, sababu wababa ndio wanasaidia. No.
Utafute mbaba wewe.
Watoto wananiambia ninunue mbaba awasaidie, sababu hawajawahi ona mbaba kwetu, wababa ndio wanasaidia. Sasa nawaambia hakuna mbaba wa kununuliwa, sababu wameteseka, wameteseka, hawajawahi ona mtu kwetu mwenye kutusaidia.
Miaka yote umeishi na watoto wako, ni mambo gani ambayo mbali na kwamba wewe ndo unaogesha, unawalisha, ni mambo gani ambayo umeweza kupitia mikononi mwao?
Mambo yenye nimepitia sasa ni ile tu sina mtu wa kunisaidia, yani
Yaani shida ambazo umeweza kuzipitia wewe ukiwa na
mimi mwenyewe.
mbali na kwamba lazima uwachunge, kuna mambo gani ambayo umeweza yapitia ukiwa na watoto? Njaa.
Njaa ndio tunapitia, na hata mahali tunalala, hata mahali tunaishi. Si nilikwambia hiyo nyumba haikukamilika, iko na shida pia. Baridi, vitu ya kujifunika, vitu ya kulalia. Nashukuru tu Wasamaria wema wenye wale wametusaidia vile tumeanza kuonekana hivi kwa hii redio yenu ya Citizen. Naishukuru kwanza, nashukuru
Crispin. Crispin.
nashukuru na Crispin kutuweka kwa hewani hivi tukaonekana. Nashukuru na Purity naye kunishika mkono, kunijua huyu ni mama mwenye ako na shida.
Lakini
Na wale wenye wametupea mkate angalau hii wiki tumekula hivi.
mkiamka asubuhi mnakula nini mpaka jioni?
Asubuhi nikiamka nachuna, naenda shambani nachuna mboga. Alafu nakuja nachemsha tu, tunakula hiyo. Lunch ni hivyo, kama hakuna kitu tunakaa tu hivyo. Hata inafikia wakati hata hiyo mboga inaisha. Hata hiyo mboga inaisha.
Mama Esther.
Tunakaa hivyo tu. Hiyo ndio wakati watoto walifika wakaniambia sinunue mbaba analeta chakula. Nikawaambia hakuna mbaba mwenye ananunuliwa. Sasa wanaona mimi ndio shida. Sasa siwatimizii haki yao yenye wanataka. Sasa kwangu mtu akikuwa mgonjwa namwambia lala tu upone.
Mtu analala anapona. Hata mimi nikiwa mgonjwa nalala tu hivi. Naomba tu Mungu anisaidie nipone. Wanakuja wananiamuza, mami tunakula nini? Na yaani nashindwa yenye nawaambia tu ongojea, nitawaambia.
Mm.
Lakini ukweli hakuna kitu. Shuleni wanaenda, wanafukuzwa, enda nyumbani mlete pesa. Na nyumbani hapa hakuna pesa.
Mhm.
Sasa
Wako darasa la ngapi watoto?
mmoja ako college mwaka wa 3, mwingine ndio huyo alifanya form 4, anatakiwa kwenda shule, hakuna mbele wala nyuma.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mwingine ako grade 7, huyu mjukuu wangu, na mwingine ako grade 6, na mwingine ako grade 3.
Mm. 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 Nao wagonjwa wawili
Na hao wagonjwa wawili wako pia, lakini hawaendi shule wao.
wako wapi? Mhm.
Hakuna pesa. Kama hao wengine siwalipii, nitaweza kulipia?
Mhm. Mhm. Na mahusiano ya hao wawili na ndugu zao, uhusiano wao ukoje?
Wanawapenda tu.
Mm.
Wanapenda, wanawapenda, wanawalinda.
Mhm. Na wakubwa wanasaidia hao wadogo, at least wakusaidie wewe na zile kazi ambazo unazozifanya.
Nikiwaambia wafanyie hivyo, wafanyie hivyo, wanaweza kuwafanyia.
Mhm.
Lakini sana sana mimi ndio nachunga sababu tunaelewana na wao.
Mhm. Mhm. Na Mama Esther, kuna wengi wanauliza, ndio unasema labda familia imekutenga. Wewe mwenyewe ushaienda ukauliza familia ukitaka usaidizi? Unajua unaweza kuwa unawalaumu, kumbe wengine labda hawajui kile ambacho unachokipitia kwa hivi sasa.
Si niko hapo, si wananiona, wananijua tuko familia moja.
Mhm. Mhm.
Mtu anakusaidia, yani akikusaidia leo na kesho akusaidie, si ako na shida yake ya familia yake.
Mhm. Mhm.
Anashughulika nayo.
Mhm. Umeenda kwa chifu, kwa mzee wa mtaa, ukaomba usaidizi wowote?
Hata kanisani nimeshaenda.
Mhm.
Usaidizi mwenye anakubali ndio yeye ananipea tu kitu kidogo, mnakula siku hiyo mnamaliza. Ama akikupea kitu kidogo unapea mtoto anachukua shuleni tena kesho anafukuzwa haijatosha.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida hao watoto wenye wanataka kusoma wanapitia, na hao wengine yani hawajielewi, hawajijui. Akitoka hivi anaenda anafika hata kwa njia mahali hata hajui njia, ni yeye ni kwenda tu, anatoa nguo anabaki uchi, anaenda. Unatafuta kwenda juu, kumbe ameenda kwenda chini jamani.
Mhm.
Yani unazunguka unazunguka kijiji, unazunguka kijiji, saa zingine unafika njiani unapata ile nguo yenye alitoa huko akawacha huko, lakini hujui mahali alielekea, hujui.
Mm. Mm.
Yani unamtafuta, unalia machozi yanaisha jamani, hujampata. Sasa mtu mwingine kama Msamaria mwema akimpata ndiye anakurudisha ama anamrudisha, ama wewe mkutane na yeye umrudishe. Kama wakati mwingine alienda akaanguka ndani ya simu yenye mwenyewe alikuwa anachimba mawe.
Mm.
Sasa nikatafuta mpaka giza ikaingia.
Mhm.
Nikalia nikachoka.
Mhm.
Sasa nikashindwa leo nitampata wapi? Ni kama amekufa, ni kama ameenda mbali gaki.
Mm. Mm.
Lakini yule mwingine nilimfungia. Usipomfungia utakuja upate na yeye ameenda. Uanze kutafuta wote.
Mm.
Sasa usuri ukumbuke, ukienda kutafuta mmoja ufungie huyu mwingine.
Mhm.
Sasa yule nilimtafuta nikamtafuta nikakuja kumpata hapo ndani ya simu. Nilisikia tu akitoa ile sauti ya machungu fulani yameumia.
Mm.
Nikakimbia mpaka kwa hiyo mahali hiyo simu ilikuwa.
Mm.
Nikampata hapo ndani ameshindwa kutoka.
Mhm.
Sasa hata mimi nilipoingia huko ndani, lakini nilishindwa nitatoka aje na huyu mtoto hapa ndani jamani.
Mm.
Lakini nilimbeba tu nikamuweka kwa mgongo. Nikajaribu kutembea na yeye pole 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 pole. Ni mkubwa ni mzito, lakini nikavumilia.
Mm.
Tukianguka tukitoka pole pole mpaka tukatoka nje.
Mm.
Sasa we hawezi jua hii ni simu. Yaani kutembea tu.
Mm.
Sasa wako na kazi ngumu jamani. Nashindwa nifanye nini? Nashindwa niende wapi?
Mm.
Naona niko nje yangu, haki peke yangu.
Mm.
Hakuna mwenye kunikumbuka. Sasa nataka tu usaidizi.
Mm.
Watu wanisaidia watoto wasome, wapate madawa, wapate na chakula.
Na sisi tukae kama watu wengine jamani.
Na Mama Esther, kusema kwamba unataka usaidiwe watoto wasome, wapate makao, wapate chakula, ungependa usaidizi wa aina gani wewe mwenyewe?
Mimi
Unaona kwamba hii nikipewa maisha yangu yatabadilika.
nataka tu hao wasomeshwe na chakula pia.
Wasomeshwe vipi? Yani walipiwe karo za shule?
Yaani walipiwe karo za shule.
Karo ya shule ni pesa ngapi mama?
Yule wa kwanza amepakisha shilingi 250,000 kwa college.
200,000? 2,000.
200,000
Hiyo ni shule gani?
kwa college.
Anasomea nini?
Anasomea nursing.
Okay. Okay.
Na huyu wa pili ameapply. Ameapply lakini sina mbele wala nyuma. Ni kuapply tu. Na yeye nataka achukuliwe shule.
Huyo.
Akiitwa aende.
Nao wengine
Na hao wengine pia walipiwe.
walipiwa shule pesa ngapi?
Huyu wa grade 7 niko na 5,000 sijalipa.
Okay. Kwa hivyo wewe mwenye kufanya nursing ndo pesa zake ni nyingi zaidi. Na huwa mnaongea na huyo mtoto wako ukimwambia kwamba sina pesa?
Anajua. Tunaongea na yeye.
Anasema aje ama yeye pia amekata tamaa?
Sasa amekata tamaa, anasema mama na mami naenda na nimeona tu nikienda kutify.
Kwa hiyo anaenda kudefy. Okay. Na hao wengine ungependa wasaidiwe vipi? Hao wawili unasema ambao huwezi fanya kazi.
Au huyu mwenye ameapply
No, no, no. Hao wengine wawili wagonjwa.
wagonjwa natakiwa tu wapate madawa, watakuwa vizuri. Nataka tu wapate masomo pia. Na wao watabadilika, si ni watoto kama wengine.
Lakini ushaiwapeleka hospitali mam, ukaambiwa shida yao ni nini hasa? Je, unaijua shida ya watoto wako?
Wakati walikuwa wadogo ndio niliwachukua hospitali. Wakaniambia ni nafsi zimesimama. Nafsi za kuongea eti ndio zimesimama.
Kwa hivyo hawaongei kabisa watoto.
Hawaongei.
So mnawasiliana vipi na watoto labda akisikia homa, akisikia kitu, akisikia njaa?
Akiwa mgonjwa unampata tu amelala chini haongei. Amelala chini haongei kabisa. Yaani hata analala kabisa, ni kitu yenye utasikia ni choto. Akona choto tu na ndio unatambua huyu mtoto ni mgonjwa. Sasa unamchukua, unakomboa hata gari ama pikipiki, unakopa pesa, unamchukua hospitali. Na ukimchukua hospitali ukimfikisha hivi, ukimfikisha wanakuambia mchukue kwa lab apimwe damu tujue ni shida gani ako nayo. Ukimchukua kwa anapimwa, unarudisha, alafu wanakuandikia madawa, wanakuambia enda nyumbani. Alafu akiwa na njaa anakuja tu anashika kikombe hapo, unajua anataka maji, anashika sahani, anaanza kuramba tu. Unajua ako na njaa, ama anaanza kukula chochote kile, hata akiweka kinyesi anakula, anakula jamani, na huwezi kumnyang'anya. Akisikia na pupu anaweka mkono, anaongojea, anaweka hivi, ukikimbia kumnyang'anya anashikilia tu hivi, inaendelea kutiririka tu. Sasa anafanya hivi akirambaramba,
Kinyesi.
akirambaramba, akikuona anatoroka, hata akimfikia karibu anajua tu sasa unataka kumnyang'anya. Kwa kitanda, hata akiwa na hiyo monthly period yake anapanda tu na matope, anajisusuria hapo kwa kitanda chamani. Sasa ukiangalia hiyo mahali analala, yani unashindwa lakini nifanye nini jamani?
Mam, kuna maswali unaulizwa hapa. Wengi wanauliza, umesema kwamba yule mmoja yuko college, mwingine yuko form 4. Najua mzee alikuwa hai. Wengi wanataka kujua hao walisoma vipi?
Walimu ndio walikuwa wanasaidia, na nikiomba mtu kama wewe nikukujie nikuombe hivi, mtoto wangu amefukuzwa sina, unanisaidia, naweka pamoja, Najua napeleka shuleni. Na walimu pia walikuwa wanajua hao watoto
Mm.
kwa hawajiwezi, wako na shida.
Mhm.
Wanasaidia.
Mhm. So unasema mtoto wa kwanza na wa pili walisaidiwa sana na walimu. Mhm, mhm. Na umesema kuhusu matandiko ya watoto wako. Hayo ndio malazi, wanalala mahali ambapo si pasafi. Na unasema kwamba hauna sabuni paka ya kuosha manguo.
Sasa kama sitoki niende kutafuta, nitatoa wapi?
Mm. Na ukizungumza na wamama wenzako, Mama Esther, wajua kwa mtazamaji labda atasema Mama Esther labda haelewani na watu.
Hapana.
Mhm.
Kuna mwenye utazungumza akukatie kasabuni akupee.
Mm.
Kuna mwenye utazungumza na yeye aseme Esther nakaa hapa nataka ungoje, anaongojea asaidiwe.
Mm.
Nani atamsaidia? Wengine wanasema siafungie watoto aende kutafuta.
Mhm.
Sasa nashindwa, utawafungia watoto wenye hawajielewi jamani? Utawafungia, ukiwafungia wanapigana.
Mhm.
Ukikuja nyumba wamepaka mavi, wamepigana, wameangusha. Kama ni kiti ilikuwa hapo wameangusha. Hata kwa kiti hakuna, yani wamefunja hata kiti ile ya kusukuma sukuma hivi.
Mm. Mhm.
Sasa tuko hivyo tu.
Mhm. Mama Esther, nitakuwa nakusomea jumbe, maswali unaulizwa. Pole sana Mama Esther, swali langu, huyu mama akiwa mgonjwa, hawa watoto wanahudumiwaje? Huyu ni Mabonga Wanjala. Anauliza kwamba wakati ukiwa mgonjwa, wewe tuseme mgonjeka, hawa watoto nani anawaangalia?
Mimi sinajifungia tu na hao wapo kwa nyumba, ama kama niko nje nakaa hapo tu nje nikiwatazama hivi wasitoke.
Mm. Mm. Mm.
Kama nikichoka naenda kwa nyumba, naenda tu na wao kwa nyumba, tunajifungia huko.
Mm. Mhm. Mhm. Na kuna mmoja anauliza huyu wa form 4 alimaliza form 4 ama ndio anataka kumaliza form 4?
Alimaliza form 4, alipata C+.
Alipata nini? Oh, na alipita vizuri. Mhm.
Ameapply, anataka kwenda shule.
Anataka kusomea nini?
Education.
Ehe. Lakini ukizungumza naye unahisi kwamba pia yeye amekata tamaa.
Sasa si anaona tu amekata tamaa, anasema atamamia hata ingawa niliapply hatuna mbele wala nyuma, nitaenda shule kweli?
Mm. Mhm. Lakini ukiongea naye anasemaje?
Akuna moyo lakini hakuna pesa.
Mhm. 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 Naam, ni hali ya kusikitisha. Lakini wewe mwenyewe Esther, wakati unaanza maisha yako, umezaa watoto wako, je, ulifikiria hata wakati mmoja utapitia hali ngumu aina hii?
Najua tu hali ngumu hii iko duniani, lakini hii ilipita kiasi mpaka nikashindwa shida ni gani haya yote. Watoto wawili jamani, wako na hii shida, wanafanana, wanasaidiana kufanya kuharibu vitu, wanatoroka. Sasa nilishindwa tu, shida iko hapa duniani, lakini hii yangu niliona tu imenilemea.
Mhm. Mhm. Esther, kwa kawaida mwanadamu akiwa na tuseme maishani tu, kila mtu ana malengo yake. Wewe ulikuwa malengo yako ni gani? Ulikuwa unasema mimi wakati nikiwa mtu mzima nikiolewa nataka nifanye hivi. Yaani tuchoree taswira ile ambayo ulikuwa ufikiria maisha yangu yatakuwa hivi.
Mimi nilipokuwa mdogo nilisema nikioleka nikipata watoto nitawasomesha waajiliwe wapate kazi, sababu mimi sikupata kazi.
Mhm. Mhm.
Waachiliwe wakuwe vizuri kabisa wapate kazi.
Mhm.
Lakini sasa hii kuwa vile nilikuwa natarajia.
Mhm. Mhm. Na familia mume wako?
Mume wangu
Iko wapi familia ya mume wako? Mbona haijakuja kukusaidia wewe? Maanake hao watoto ni wajukuu wao.
hao ni wajukuu yaani wazazi
Wa bwana.
wa bwana
Na mandugu zake wako wapi?
hawako, walikufa.
Wote. Hana hata familia moja, mtu yoyote, shangazi?
Si uliniuliza wazazi
Pia shangazi, mandugu.
hao wengine wako, si kila mtu ako kwake.
Mhm. Mm. Oh.
Wamebaki tu ndugu wawili.
Mhm. Na ushaienda ukamwambia
Na hawana uwezo.
okay.
Hawana uwezo. Si walaumu, lakini ni ile kwa vile hawana uwezo.
Mhm. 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 Na kilio chako labda kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa ungependa kumwambia nini?
Nataka niwaambie Wakenya wenzangu wanisaidie nipate pesa Wao watoto waende shule wasome wote mpaka wamalize, badala ya kuwachia njiani na wako na moyo wa kusoma. Na chakula pia tupate. Alafu tukule na sisi badala ya kulala njaa, kuendelea kufikiria tuko na shida ya njaa. Na tupate
Lakini Mama Esther, kidogo nitakukatiza. Unajua ukisaidiwa ndio utasaidiwa na pesa. Pesa zitakuja zitaisha. Umenielewa? So ni jambo gani ambalo wewe unataka ufanye at least hata ukiachiliwa unaweza kujikimu mwenyewe kimaisha?
Sasa nataka hao watoto yani hiyo
Ama nikuachie ufikirie? Acha nikuachie ufikirie. Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, acha tupumzike kidogo, Esther akifikiria ni vipi ataweza kujikimu yeye kimaisha endapo mutamsaidia siku hii ya leo. Nambari yake ya simu ni hiyo kwenye runinga yako kama unavyoiona, na kama tunaweza kuisoma Timo kidogo ni 0712 806 994, 0712 806 994. Itasoma jina gani mama?
Esther Nyaboke.
Esther Nyaboke. Mtazamaji, baada ya muda usio mrefu tutarudi na mengi zaidi, usiende mbali. Naam, so dakta mtazamaji, karibu tuendelee tukiwa na Mama Esther. Mama Esther alikuwa ananielezea ugumu anaopitia kwa hivi sasa, lakini wengine wananiuliza, Mama Esther, umezungumzia kuhusiana tu na chakula, akaniambia muulize Mama Esther wanapata wapi nguo? Je, mnapata msaada wa nguo ama inakuwaje? Maanake wameona pia watoto wameweza kuvaa nguo.
Nguo tunapewa tu. Tunapewa tu, mtu akiwaona wakiwa hawana nguo, tunaletewa tu na nguo. Ndio tunatumia.
Na Wasamaria wema.
Na Wasamaria wema ndio wanaleta nguo tu tunavaa.
Na umeshaifikiria hata wakati mmoja labda muende nyote kanisani? Manake wengi wanauliza endapo umewapeleka pia watoto kwa maombi na familia yako yenyewe yote kwa maombi.
Ndio kanisani huwa wao wako sawa wanaenda. Na nataka tu hata hao waende, lakini hawawezi. Ukiwachukua kanisani hawatulii, wanapiga makelele mbaya. Hawatulii kanisani. Kwa hivyo naona tu nikae na wao nyumbani sababu hawatulii kanisani. Wanalialia, wanataka kutoka, wanataka kutoroka. Sasa inakuwa ni kazi ngumu. Na lazima utafute pikipiki ama gari uende nayo na tena urudi nayo. Na sina pesa hiyo ya kukomboa gari ama pikipiki ya kwenda kanisani.
Ya kwenda kanisani. Na wengi wanauliza, muulize Mama Esther, watoto wale ambao ni wagonjwa wana umri wa miaka gani?
Mmoja huyu Rebecca Kerubo ako na miaka 20 na huyu Veronica Kwamboka ako na 18 years.
Yaani wamefika kwa umri wa wasichana wakubwa kabisa.
Ni wakubwa, ni wasichana wakubwa.
Na kuna mmoja hapa anauliza, Lulu muulize, hakuna hata dadake ama kakake mmoja amekuja kumsaidia Mama Esther. Wengi wanajiuliza, ni swali ambalo kila binadamu lazima ajiulize. Ndio umesema kwamba pia wamekusaidia, lakini kuna yule ameweza kujitokeza akasema atashikana na wewe na mzigo wako mwenyewe.
Mimi hapana. Mimi hata sister yangu mimi sina. Ni mimi peke yangu kwetu.
Ulizaliwa peke yako
Kwa wasichana ni mimi peke yangu.
na wanaume?
Wanaume wengine wamekuwa wamebaki tu wawili na hawajiwezi.
Lakini huwa mnakutana mkazungumza, ukawaelezea shida zako.
Nimewasaa waelezea, wamenisaidia, wamechoka.
Wao wenyewe wamekwambia wamechoka, wewe mwenyewe umeona wamechoka.
Ukipigia mtu simu hawezi beba, sababu anajua tu unamweleza shida, hawezi beba. Ama akibeba nakwambia hata mimi niko na shida zangu.
Naam, kabla tuende mapumzikoni nilikuwa nimekuuliza endapo una ujuzi wowote wewe mwenyewe ambao unaujua, endapo utasaidiwa, utasema nita invest kwa kitu fulani ama nijisaidie kufanya kitu fulani ndio niweze kupata mapato ya kila siku, badala ya kusaidiwa sasa upate chakula cha wiki moja alafu pesa iishe.
Iishe.
Kitu gani ambacho wewe umejifunza unajua kukifanya, endapo utapewa mtaji utasema kwamba mimi nafanya 1 2 3?
Biashara mi naweza.
Kama biashara gani mama?
Sasa mimi nawaza ni kwa vile sasa siwezi toka nyumbani niache hao watoto, lakini ikiwa mtu atapatikana wa kuwalinda ama waende shuleni, nitatoka tu nifanye biashara.
Na umetafuta hii special school ya hao watoto huko Kisii, labda umeweza kupata kujua kuna special school ya watoto aina wale watoto wako, ukauliza endapo kama unaweza wachukua wakawasomesha?
Shule wananiambia tu siko mbali.
Lakini wewe mwenyewe unataka.
Sasa watoto kama wale najua wako tofauti na watoto wengine. Kuna watoto wenye wako na akili punguani, lakini hao wako tofauti na, yani kuna watoto wenye wako na ulemavu, lakini hii ulemavu wako ni tofauti na wengine. Kuna wenye wana, yani hawasikii, hiyo shule yao ni tofauti, na kuna wenye hawaongei, hiyo shule yao ni tofauti. Lakini hawa sasa si ni autistic, shule za autistic autism sijaipata.
Autism. Lakini ni kitu ambacho unachokitafuta wewe mwenyewe. Endapo mtu atajitolea aseme kwamba walete katika shule yangu ama mimi nitawafundisha, uko tayari wewe mwenyewe kuwaachilia watoto wako?
Hakuna shida, sinataka tu wasome na wao wajitambue. Sababu si ni watoto wanatakiwa kusoma wakae kama watoto wengine.
Na mwelekezi wangu, kama unanipata vizuri, maanake jumbe ni nyingi, nitapitia moja baada nyingine. Naomba turudie ile taarifa ya Crispin Otieno kwa yule ambaye anatutazama kwa hivi sasa apate kujua hali halisi ya Mama Esther Nyaboke.
Mwezi Aprili unatambuliwa duniani kote kama mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu tawahudi ama autism, kipindi cha kukuza uelewa na msaada kwa wanaoishi na hali hiyo. Hapa Kenya, mwezi huu huadhimishwa kupitia matembezi katika miji mbalimbali nchini ili kupaza sauti kuhusu tawahudi. Lakini mbali na maadhimisho haya, familia nyingi za vijijini bado zinapambana kwa ukimya. Fikiria kwa muda kulea wasichana wawili wanaoishi na tawahudi. Katika kijiji cha Bomwanda Bonchari, kaunti ya Kisii, tunakutana na Esther Nyaboke, mjane na mama wa watoto wanane. Kati ya watoto wake ni Veronica Kwamboka mwenye umri wa miaka 18 na Rebecca Kerubo mwenye umri wa miaka 20, wote wakiishi na tawahudi tangu kuzaliwa kwao. Uso wake uliochoshwa na majukumu na mwonekano wa aliyezongwa na mawazo ndiyo maisha ya Esther Nyaboke mwenye umri wa miaka 47. Anapambana kila siku kuwadhibiti binti zake, kazi ambayo imemchosha kimwili na kihisia.
Hao watoto wako na kazi ngumu, yaani kazi ngumu ukifikiria sasa unauliza hata Mungu, lakini nilikufanyia nini? Tangu wasaliwe ni kwa kifungo yao, hujui utafunguliwa nini?
Tangu kifo cha mume wake kutokana na saratani, Nyaboke amebeba mzigo huo peke yake.
Baba yao ndiye alikuwa analeta mkate wa kila siku, lakini ikafika mahali siku na ugonjwa wa kansa, kila kitu ikaisha kabisa.
Tunajua vile kazi iko ngumu na especially wakati hauna mapato ya kutosha na ni jukumu imemuoverwhelm.
Na kama huyu mwingine mkubwa tena anaanguka, anaanguka hivi, anafenti kabisa, anaenda. Akienda unajua kama wewe na mzazi unaenda. Kama akianguka kama saa 8 ya usiku mpaka saa 6 ya mchana, uko hapo tu unangojea arudi hai.
Amejikuta akiombaomba katika kijiji, mara nyingi akikumbana na kejeli kwa wasiojua anachokipitia. Ili kupunguza gharama, sasa hutumia magunia kuwasitiri watoto wake. Familia hii sasa inaomba serikali kuanzisha sera jumuishi na zenye msaada zaidi kwa watoto wanaoishi na tawahudi, hususan maeneo ya vijijini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, ndio hali halisi ya Mama Esther mtazamaji. Tumepata taarifa na taswira kamili na jinsi anavyoishi na hali alivyo kwa hivi sasa. Esther, wengi wanauliza unaweza kukupata wapi endapo watataka kupatia msaada?
Kwangu niko kwangu, ataweza kunipata.
Waelekeze nyumbani kabisa.
Mwenye anataka kunipata atakuja mpaka town, akifika town Kisii Town, Kisii Town. Apande gari ama apande pikipiki imfikishe Gesonso stage. Kufika Gesonso stage, kuna njia yenye inaenda kwenda ndani. Hata akiulizia hapo hapo kwa stage ninajulikana tu huko. Karibu ni Gesonso iko karibu nyumbani.
Waulize Mama Esther Nyaboke.
Na waulize Mama Esther Nyaboke mwenye watoto wawili wako na akili punguani. Ataambiwa tu, atakuja mpaka kwangu. Na namba yangu ndio hiyo hapo, hata akinipigia atakuja kumchukua kutoka kwa barabara.
Naam, tumeweza kupata namba yake. Pole sana Mama Esther, na tumai kwamba utaweza kupata usaidizi. Kilio chako kwa cha mwisho, ama kitu gani ambacho ungependa kuelezea wale majirani, marafiki, ndugu ambao wamekukejeli wewe kutokana na hali ambayo ulivyo kwa hivi sasa, ungependa kuambia nini?
Nitaweza kuambia watoto kama hawa si eti ni kupenda kwao wako hivyo, na si kwa kupenda kwangu hawa watoto wako hivi. Waliumbwa tu na Mungu kama watoto wengine, na Mungu anawajua tu na anawapenda sababu wako hai kama watoto wengine. Hata tukikunywa hata maji tulale, tunaamka tu asubuhi tuko sawa kama wengine. Wale wenye mkiona hao watoto alafu mnasema eti maybe ni laana zake ama alifanya dhambi, si hivyo. Ni Mungu tu anaumba watoto kama hao. Na wale wenye wanafikiria ni kurogwa, si kurogwa. Ni Mungu tu anawaumba hivyo. Na hao watoto vile mnawaona hivi, kama mwenye ako na huyu mtoto amlinde sana, na ampende sana, sababu hao ndio wale wengine wenye unawapata barabarani, masokoni, yani wazazi wao wameshindwa kuwalinda sababu wako na kazi ngumu, wako hata kukula wanakula sana, wako na nguvu, wanaumiza, wanakuumiza kama wewe mzazi. Mzazi anachoka na anawaachilia, wanaenda barabarani, ndio wanatembea mabarabarani, wanatembea sokoni, wako makanisani, wanapiga makelele, wengine wananyang'anya watu chakula sababu wako na njaa. Ukiona mtu kama huyu barabarani, kama ama ukiwa na kitu amekunyang'anya na kula, usione vibaya, ako na njaa na kwa vile haongei na hana mahali pa kwenda kukula sababu alitoka kwao. Sasa mimi kama mimi nashindwa sana yani roho yangu iwezi kukubali niachie watoto watoke ati waende barabarani na waende kuombelea huko kama waende. Sasa naambia Wakenya wenzangu, hakuna mtu mwenye anapenda mtoto wake akae hivyo. Mjue tu hao ni kazi ya Mungu tu anaumba watu kama hao. Yani ushindi wake uonekane. Sababu hakuna kitu yenye amekosa, si ni binadamu kama mtu mwingine. Ni kwa vile tu akili imeenda kidogo, badala afanye vizuri anafanya vibaya. Na wao wenye wanaona hao watoto wanakejeli watu, fikiria sana, kama wewe ni wewe uko na watoto hao, ukiambiwa vile unaambia wengine utasikia aje? Na kama hao wako hivi na wako mwenye yule unaona ako vizuri, ako na shida nyingine yenye hujui, utaweza angalia vizuri upate ako na shida tena useme afadhali yule.
Okay. Naam, asante sana Mama Esther Nyaboke. Wajua kwa Kiswahili wanasema hujafa hujaumbika. Kwa hivyo msicheke mtu, huwezi jua Mungu amekupangia nini, kuna leo na kesho. Na mtazamaji, natumai umepata mawili matatu, na kwa wale ambao wako tayari kumsaidia Mama Esther, nambari ni ile kwenye kiwambo chako cha runinga kama tumeweza kuiweka kwa hivi sasa. Mtazamaji anasema kwamba ataweza kufanya biashara yoyote tu ili aweze kujikimu kimaisha, na naona kuna jumbe za kutaka kuwasomesha watoto hawa wawili katika special school. Natumai pia mtaweza kumfikia Mama Esther kupitia nambari yake ya simu ambayo tuliweza kuweka kwa hivi sasa. Kidogo ulicho nacho basi tutashukuru, ili naye pia ukirudi Kisii uwe pia unatabasamu na pia watu pia waweze kukupatia ile heshima unayostahili kama mama.
Nitashukuru na wale wote wenye wamenisukuma na washukuru sana. Na hii wiki yote yenye tuko nayo wamenisukuma, tumepata mkate, tumekula, nashukuru.
Okay, mami.
Na nashukuru Purity kunishika mkono na yeye. Na wengine wote wewe wenye wametuonea huruma.
Ninawashukuru na wote wenye watanisaidia, nawashukuru tu. Mungu aendelee kuwajasia.
Amin, amin.
Na nyinyi nawashukuru nyinyi nyote kwa hii redio yenu Citizen.
Asante sana. Okay, sawa.
Nawashukuru sana.
Shukran sana mami, kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Na mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, lakini kumbuka nilikwambia kwamba tuna mgeni wa pili ndani ya studio. Amini usiamini, kisa chake ni cha kustaajabisha. Anasema kidogo alikuwa na kazi za kuzurura, ama kwa lugha mbaya tutamuita kahaba. Anasema alikuwa, lakini alikutana na jambo la kutisha. Alikutana na jamaa ambaye alimpeleka hadi katika makaburi ya Lang'ata. Alipofika hapo akamwambia wachimbe kaburi. Kaburi hilo lilikuwa lachimbiwa la nini? Ni baada ya muda usio mrefu, usiende mbali.